Wahenga walishasema hayawi hayawi na sasa yamekuwa, na hili leo tumelishuhudia na kuona kweli hayawi hayawi sasa yamekuwa. Imethibitishwa leo mara baada ya taarifa kubwa ambayo imegonga vichwa vingi vya habari hii leo hapa nchini Tanzania. Taarifa ambayo imekuwa kubwa na imepokelewa kwa ukubwa na Watanzania, kwa maana ya kwamba ni taarifa ambayo naweza nikasema ni njema kwa namna moja ama nyingine. Ni taarifa gani hii? Hii ni taarifa kutokea Chama cha Mapinduzi Tanzania, ambapo hii leo kimetoa taarifa kwa umma kutokea kule jijini Dodoma, ambayo taarifa inasomekwa kama ifuatavyo. Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM iliyokutana leo tarehe 22 Oktoba 23 mjini Dodoma katika kikao chake maalum chini ya mwenyekiti wa CCM ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na masuala mengine, imeridhia kwa kauli moja na kuielekeza serikali kuendelea na hatua ya utiaji saini mikataba ya uendelezaji na uwekezaji wa bandari. Aidha, halmashauri kuu ya CCM Taifa imefanya mabadiliko madogo ya sekretarieti ya halmashauri kuu ya CCM Taifa kwa kumteua ndugu Paul Makonda kuwa katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa itikadi na uenezi, akichukua nafasi ya ndugu Sofia Edward Mjema ambaye ameteuliwa kuwa mshauri wa rais masuala ya wanawake, watoto na makundi maalum. Halmashauri kuu ya CCM Taifa pia imemteua ndugu Rabia Abdalla Hamid kuwa katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa siasa na uhusiano wa kimataifa SUKI, akichukua nafasi ya ndugu Balozi Mbaruku Nassor Mbaruku ambaye ni naibu waziri wa mambo ya nje na uhusiano wa Afrika Mashariki. Aidha, katika kikao hicho halmashauri kuu ya CCM Taifa imezipongeza serikali zake zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kazi kubwa na nzuri ya kuendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-2025. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Imetolewa na Sofia Edward Mjema na Idara ya Itikadi na Uenezi CCM Taifa. Hii ni taarifa ambayo imeshtua pengine na kufurahisha walio wengi hapa nchini, lakini na kuwakwaza wale ambao pia hawakatazwi kukwazwa, kwa sababu ni haki ya kila mwananchi ama Mtanzania kuwa na haki ya kufanya jambo lolote ili mradi tu asivunje sheria. Utakumbuka siku mbili zilizopita nilikuletea taarifa kuhusu tetesi za uteuzi huu wa huyu ambaye anazungumzwa sana hivi sasa kwenye vyombo vya habari, ambaye amewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kipindi cha hayati Daktari John Joseph Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano. Alishika hatamu kwelikweli kwenye vyombo vya habari kutokana na umahiri wake katika kuchapa kazi na kuvumbua mambo mengi. Huenda kwa dhama za kale angekuwa ni profesa kwa vile vitu ambavyo alikuwa akivivumbua. Nilikuletea taarifa kuhusiana na hizi fununu ambazo nilisema huenda zinaweza zikatokea ama zisitokee, lakini Mungu si Asumani, wanasema hivyo kwenye maandiko. Leo ameteuliwa kweli kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa Tanzania. Ni jambo ambalo limepokelewa kwa ukubwa na watu wengi. Miongoni mwa watu ambao wamefurahishwa na uteuzi huu ambao umefanyika hii siku ya leo ni pamoja na waziri wa habari na mawasiliano, nikiwa namzungumza Nape Nnauye, ambaye pia amewahi kuhudumu katika nafasi hiyo ya katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ambapo kiukweli alitendea haki kazi hiyo.
Yeye ameandikaje? Ameandika, mdogo wangu Paul, karibu sana kwenye uongozi wa juu kabisa wa chama chetu. Nina hakika umetumia vizuri muda wa likizo and now you are ready for the job. Hongera kwa kuaminiwa na kutakia kila la heri. Hayo ndiyo maneno ambayo ameandika Nape Nnauye. Na nitakukumbusha tu kwamba nafasi hii kwa miaka ya hivi karibuni tukianzia mwaka 2015 waliopita katika nafasi hii ya katibu mwenezi, nitakusomea kwa haraka haraka ili niweze kukurejesha nyuma kidogo uweze kupata picha kujua nani alimwachia nani kisha nani akachukua nafasi. Ni kijiti ambacho vimepita vyuma kweli kweli, lakini katika vyuma ambavyo vimepita nitaanza na Nape ambaye yeye pia alipita kipindi cha mwaka 2015 kwenye zile kampeni za mwaka 2015, yeye ndo alikuwa katibu mwenezi. Lakini kijiti akaja akamkabidhi mdogo wake Humphrey Polepole ambaye naye alikuwa ni chuma kweli kweli katika hii nafasi. Unajua hii nafasi ya katibu mwenezi inataka mtu ambaye kidogo ana power na ana nguvu ya maneno, anaweza akawa anaongea kitu na akasikilizika. Unajua uongozi ni kipawa ambacho ni karama Mungu anaiweka katika mtu, anamtumia Mungu, anamtumia mtu kama chombo. Ambapo Humphrey Polepole naye kwa nafasi yake kiukweli tunaweza kusema aliupiga mwingi kweli kweli, lakini isitoshe naye akaja akamwachia kijiti mdogo wake Hamdu Shaka ambaye pia naye alihudumu, alikuwa anaitwa Hamdu Shaka Putin, walikuwa wanamuita Putin, naye kilikuwa ni chuma kweli kweli, aliweza kuitendea haki, ambaye naye akaja akamkabidhi dada yake, naweza nikasema huyu ndugu Sophia Mjema, naye kiukweli akaja kutengeneza historia, kwa sababu tulizoea kuona makatibu wenezi kupitia Chama cha Mapinduzi wamepita wengi walikuwa ni wa kiume. Sasa yeye akaja kufanya mapinduzi akawa wa kike. Hatimaye hii leo tunamzungumza Paul Makonda kutokea kwenye ukuu wa mkoa mpaka sasa kwenye ukatibu mwenezi. Amepanda kweli kweli, na miongoni mwa maneno ya faraja aliyopewa na Nape ni kwamba bila shaka ametumia muda wa likizo vema. Hivyo ni matumaini ya wengi kuona kwamba ataitendea haki pia. Hatujui sasa na yeye atamwachia nani kijiti. Ngoja tuone yeye anaupiga mwingi kwa namna gani. Tena yupo kwenye kipindi kizuri cha rais ambaye ni rais wa awamu ya sita, ambaye kiukweli kwa namna moja ama nyingine mimi naweza nikamsifu na kusema anaupiga mwingi. Hivyo ufanyaji wao kazi nadhani utaendana, kwa sababu Paul Makonda ni mtu ambaye ni mbunifu na mama pia ni mbunifu. Hivyo tunaweza tukasema nchi imekutana na wenyewe. Mimi nikwambie tu sina la ziada. Mimi naitwa Baraka Friday na hii ni Wananchi TV. Lakini nenda sehemu ya maoni hapo niandikie kile ambacho unakiona kwenye fikra zako, mtazamo wako ni nini kuhusiana na hiki ambacho nimekuripotia. Nini taswira ya chama unaiona wapi, unakiona wapi chama baada ya Paul Makonda kukabidhiwa hichi kijiti cha katibu mwenezi? Niandikie hapo, lakini usisahau kusubscribe kwa sababu tunazo habari nyingi ambazo tunatamani wewe uwe wa kwanza kuzipata. Lakini kushare pia unaruhusiwa na ni vyema zaidi ukashare ili na mwenzako pia aweze kupata update. Kumbe nilikuwa sirekodi kamanda.